Jana nimesikia watu wengine wakisema ati ajenda yao ya kwanza ni kupeleka watu Kamiti. Project zetu zote zimekwama in the name of fighting corruption. Na sasa tena yule alisema anafuata nyayo za huyo mwingine anataka kuturudisha hapo hapo. Niko hapa nimealika rafiki yangu, nilimwalika kwa hii kikao. He was a PS. Wapi PS Duarte? Former PS Duarte. Huyu rafiki yangu ni mimi nimemwalika specifically. He was fired as PS irrigation because kuna watu walikuwa wanataka kukula damu ya Thwake. Alipokataa ikuliwe akasifutwa kazi. Jamani, Raila Odinga, rafiki yangu Martha Karua, mnaanza kusema mtafunga watu. Wale walikuwa wanataka kula watu, huku kuja uulize Duarte, anawajua. Na wengine wao ni mpaka mavice ya wa Jubilee. Kushika wao leo wapeleke Kamiti. Kwani Kamiti iko wapi? Kwani ni kesho? Kwani ni kesho? Nani hajui wezi wa KEMSA? Unangojea nini Martha Karua? Unangojea nini Raila Odinga? Shika wao. Kwani ni kesho? Tuna hii barabara yetu hapa ya Ruaka. Kutoka Eastern Bypass Ruaka kupanda hivi 22 kilometer imejengwa at a cost of 21 billion. Yani that is 1 billion shillings per kilometer. Wenye wamekula wako hapo na Uhuru Kenyatta. Shika wao, kwani ni kesho? Kule Lamu, kule Lamu. Tuko na barabara moja hapo. Wacha hata expressway. Kutoka Lamu kwenda Garissa. Ati ni pati ya Lapset. Kilomita 1 na nikiweka maram. Ile tunajenga na CDF na kila shilingi milioni 2. Imepewa budget ya 86 million per kilometer for gravel. Na wao watu wako kwa hiyo serikali. Washika leo Martha Karua na Raila Odinga. Kwani ni kesho? Hii barabara nimewambia Eastern Bypass imekuwa procured not by a tender committee but by NIS. Tangu lini NIS ikakuwa ya kufanya tender? Hao watu wamefanya hivyo, wako kwa hii serikali. Martha Karua, Raila Odinga washike leo. Kwani ni kesho? Tumekubaliana hawa watu tuwafukuze. Mainuke. Tumahote coreka mundu. Tukifukuza Raila, Jubilee mpaka iende wapi? Ngai twamũrathime na mwĩke wega.